Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi and of course, hii si nyingine as you know ni AYOTV Entertainment. Kwenye kipindi hichi cha Ramadhan ama mwezi mtukufu wa Ramadhani, nilikuwa najaribu kupata uelewa kutoka kwa watu mbalimbali kuhusiana na msimu huu ambao ndugu zangu Waislamu wanafunga na wanafanya sala ama kuweka ukaribu zaidi na muumba wetu. AYOTV Entertainment iliongea na Idris Sultan ambaye licha ya kuwa star ama licha ya kuwa mtu ambaye anafahamika, yeye pia ni Muislamu. Nikamwambia mwezi huu kwake uko vipi? Yapi hawezi kuyafanya katika kipindi hichi? Yapi ambayo anatamani ayaache kabisa hata baada ya kipindi hichi kuisha? Msikilize kwenye super exclusive interview na AYOTV.
Kiukweli tu, yani mimi tu kama Idris tu, yani mimi ni labda actor pamoja na comedian. Yani katika part yangu mimi naweza nikasema labda na majaribu machache, lakini in terms of religion tu, yani dini kwa ujumla, unakuta tu kama Waislamu tu haturuhusi kusikiliza miziki. Yani sio tu wakati wa Ramadhan tu, yani hata wakati wa kawaida, siku za kawaida haturuhusi pia kusikiliza miziki, lakini tuna wanamuziki wengi pia Waislamu, lakini yani tupo katika majaribu, yani tuko katika yani swala, yani sijui kasi wenyewe tutaiona pepo, yani sijui kama tutaiona pepo kabisa, sielewi. Yani hapa ni kuswali sana na kujitahidi tu kuona ni vitu gani ambavyo tunaweza kuvifanya tuvifanye tu, yani kama Mwenyezi Mungu atatushushia kidogo neema akatusaidia akatupunguzia baadhi ya vitu, inshallah tuone kitu gani kitatokea. Lakini da, tuko katika wakati mgumu sana. Hicho ndio kizazi ambacho kitaenda motoni kingi, kitajaa mle, yani sisi ndo ile high season kabisa, yani ya watu kwenda motoni. Lakini kwa mimi kama mimi nikisema labda vitu gani ambavyo najaribu kwenye Ramadhani hii niweze kuviondoa, alafu hata baada ya Ramadhani pia niwe nimejaliwa kidogo, Mwenyezi Mungu akinipa nguvu ya kuweza kuviondoa, ila sidhani kama itawezekana, ni kuacha kutoka na kuacha kuwa na mahusiano bila kuwa, unajua haturuhusi kidini, unajua kuwa na mahusiano mpaka uwe umeoa. Kuna watu wanasema hamruhusi kufanya mapenzi wakati wa Ramadhani. Hapana, Mwenyezi Mungu hajasema Ramadhani. Mwenyezi Mungu amesema msifanye mapenzi kila siku, yani hamruhusiwi kufanya mapenzi kabisa mpaka uwe umeoa, awe ni mkeo ndio unaruhusiwa kufanya naye mapenzi. Sasa sisi jamani, da. Aisee. Yaani mimi kama hautanikuta reception pale motoni na karibisha, karibuni, karibuni, karibu kaa pale. Tunakuja sasa hivi, nakuja kuweka tu pale. Kunywa volcano kwa pale kwenye glasi zinapitishwa ni Mwenyezi Mungu tatunusuru, lakini yote haya.
Okay, kwa story nyingine na kali kama hizi, you know what to do. Do not forget to subscribe hapo chini kwenye red button. Kwa kubonyeza hicho kitufe chekundu utakuwa mtu wa kwanza kabisa tunapopost, utakuwa unaweza kufahamu. Lakini pia usiache kukaa karibu na kurasa za Millard Ayo kwenye Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat na kila sehemu. Unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.